Song to all beautiful mothers in the world. I love you, mama. I want to sing for you.
Mambo vipi kupitia hapa Planta Media, kila kitu kinaendelea kuwa on point kwa sababu na mimi your girl ambaye kila siku nakufanyia mambo ambayo yako on point zaidi. So cha msingi ni kusubscribe na gonga kengele, alafu kila kitu kinakuwa under control. Ukiwa nami your girl Tupi ambaye kila siku nakuletea zile kali ambazo zimeendelea kuwa on trending zaidi ndani na nje Bongo Tanzania. Msanii Diamond Platnumz alishawahi kusema kwenye nyimbo yake kwamba kweli wapendanao ndio maadui zikitimia. Msemo huu ni kitu ambacho kimekuwa ni cha halisi kabisa. Unaweza ukachunguza kwenye maisha yako ama kwenye maisha ya watu mbalimbali, lakini tukizungumzia wasanii wengi sana, watu maarufu, hata penzi lake tu Diamond Platnumz baada ya kuachana na wanawake mbalimbali amekuwa ni mtu ambaye wanatengenezaga uadui mkubwa sana, ilivyokuwa na Zari, ilivyokuwa na Tanasha, Hamisa, Wema. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vikitokea sana baada tu ya watu wao wawili ambao walikuwa wanapendana sana kuja kugombana. So far, lakini kama binadamu tunakuwaga na ule moyo ambao mwisho siku unakuja unasamea, alafu kila kitu kinakuwa kinaendelea kuwa kawaida zaidi, ama kila kitu kinaendelea kuwa okay kama tulivyo kupitia hapa Planta Media. So far, mwigizaji maarufu unaweza kusema mwanamitindo Jacqueline Wolper ambaye pia alishawahi kuwa na mahusiano kimapenzi na msanii Harmonize ama Konde Boy. Na wila tunafahamu baada ya kuachana kulikuwa na maneno mengi sana. Harmonize akaamua kuingia studio akamtungia wimbo Jackie, Jackie akawa anarusha maneno na mambo mengine kama swali chafuana sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini tunafahamu sifa nyingi za mtu inabidi apewe kabla ya jafa, maana akifa tayari huenda mtu anaweza asipate nafasi tena kuendelea kuzisikia sifa kama hizo. So far Jacqueline Wolper aliamua kushindwa kabisa kuvumilia hisia zake ambazo bado alikuwa nazo juu ya msanii huyu Harmonize ama juu ya mtu ambaye alikuwa anamsupport sana kwenye mziki wake kama Konde Boy. Tunafahamu watu wawili walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, ni watu ambao walikuwa ni kama washikaji, ni watu ambao walikuwa wanapendana na kusaidiana sana either kwenye mitindo, kwenye mziki, lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasaidiana sana kwenye mambo yao baada ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. So far ikiwa ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 2020, ambapo siku hii msanii mkubwa zaidi kupitia hapa Tanzania Harmonize anaitumia kama kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Na siku hiyo pia ilikuwa ni siku ambayo Harmonize aliamua kufanya uzinduzi wake wa Afro East Album ambayo alikuwa anazungumzia kwa muda mrefu zaidi. Tukizungumzia sasa hivi basi ni issue ambayo tayari ilikuwa inazungumziwa sana, lakini hatimaye siku ya jana aliweza kuikamilisha, alafu kila kitu kikawa under control, kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ana support ya kutosha na love ya kutosha kwa fanbase yake ambayo ilifanikisha swala zima la Afro East Album. So kama kawaida wasanii wakifikiaga zile siku ambazo wanakumbukia siku zao za kuzaliwa, hapa ndio siku ambao wanakuwa wanapewa maneno mengi sana ambayo huenda walikuwa hawajategemea kupewa. So hapa kama uligombana na mtu, ni muda pia wa kuweza kupatanishana tena, alafu kila kitu kikaendelea kuwa safi zaidi, kwa sababu tunaamini binadamu muda wetu ni mfupi zaidi. Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza kutupia picha fulani hivi ambazo zikimuonesha yeye pamoja na Harmonize kwa enzi zile. Inaweza ikawa kama miaka mitatu minne hivi kama imepita tangia Jacqueline pamoja na Harmonize waachane, kwanza kusikia Harmonize anatoka na mzungu, Jackie kutoka na Msodoki na issue zingine kama hizo. Jackie alipost picha mbili zikimuonesha yeye na Harmonize, lakini si picha nyingi sana ambazo alionyesha hapa, ni zile picha ambazo walioneka kwa pamoja kwenye ile video ambayo Harmonize alikuwa anaishoot, la video vixen wake alikuwa ni mwanamitindo huyu Jacqueline Wolper. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Jackie pia akaamua kushusha caption ya nguvu sana ambayo mwisho siku ilishika mioyo ya watu wengi sana, kuonekana kwamba huenda Jackie aliamua kusarenda kabisa kwa penzi ambalo alikuwa nalo kwa Harmonize. Haijalishi ni miaka imepita, Harmonize amefunga ndoa tayari, ni mtu ambaye amemove on kinoma sana, lakini bado Jackie alikuwa huenda bado kule kule nyuma na kuamua kusurrender na kudondosha caption ndefu ambayo yeye alisema alitamani zaidi kuisoma mbele ya msanii huyo Harmonize. Aliandika hivi: nikichukua nafasi kukuwish mema kwenye launch yako ya leo new album. Hapa nazungumzia ile launch nzima ya Afro East album ambayo alizindua siku ya jana. Akaendelea kusema hivi, na kukumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umekamilisha. Tumetoka mbali, tumepitia mengi, tumegombanishwa sana, yote ni sababu ya kiburi changu, but all in all ukweli haujifichi kwa kuwa siwezi acha kufurahia unachofanya na unavyopambana. Hakuna mahusiano kati ya mimi na wewe, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa najua na mimi nilijua, najua ni mmoja wa watu ambao nafsi yake Nitakongoza na wenzie. Akaendelea kusema hivi, nathubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi, hata nizuge vipi, kweli unaujua wewe Rajabu na mimi Hadija. Rajabu ni jina la Harmonize ambalo kama unafahamu kwenye ile ngoma ambayo Harmonize alimtumia Jacqueline Wolper kama video vixen, basi alimuita Raj akiwa anamaanisha kama Rajabu. Jacqueline Wolper aliendelea na kuandika kwamba huko Instagram, yani nazungumzia kwenye mitandao ya Instagram, watanitukana kwa haya niliyoandika kama Wolper na kama Harmonize, ila nikirudi gizani mi kama Hadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Akaweka vimoji vya kulia na kuweka kama msamaha hivi. Akaendelea kuandika hivi, katika huu ujumbe sina maana yoyote mbaya ya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru na nakuongea hili nililotaka kuongea mbele yako, ila kutokana na sababu ya usafiri leo nikakwama. Haya ni maneno ambayo Harmonize unazungumzia Wolper aliandika. Akamalizia go kill it tonight, go good luck Rajab, akaandika at Harmonize. So haya ni maneno ambayo Jacqueline Wolper aliamua kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akikiri kabisa huenda ni mtu ambaye alikosea kwenye mahusiano ambayo alikuwa nayo na Harmonize, ni mtu ambaye vile huenda kiburi chake ndio kilikuwa ni sababu ambayo kilisababisha matukio yote mpaka yakuja kuachana na Harmonize. Huenda ile bahati ya Harmonize ambayo aliitumia kwa kufunga ndoa na mzungu wake ingeangukia kwake Jacqueline Wolper. So ni mtu ambaye alikiri kabisa kwamba huenda alikuwa na misi Harmonize, ni mtu ambaye yeye ndio ilikuwa ni sababu ya mahusiano kuvunjika, na ni mtu ambaye ametamani sana kutumia muda kama huu kuongea naye, lakini ikashindikana, na akaeka wazi sana wote wamekuwa wakiumia, yani Harmonize pamoja na yeye wote wamekuwa ni watu ambao wanaumia zaidi kuona kwamba wamekuwa ni watu ambao wamekuwa hawaongeleshani. So huenda hii ni issue ambayo watu kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunaichukulia poa sana, ama tulikuwa tunachukulia ni kweli Jacqueline Wolper aliamua ku move on, lakini all in all Jackie akaamua kuweka wazi na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye huenda bado haja move on na bado alikuwa anahitaji sana kuendelea kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mume huyo wa mzungu ambaye anafahamika kama Harmonize. So maneno hayo ameyashika watu wengi sana, hususan watu maarufu ambao kupitia ukurasa wa Instagram Jacqueline Wolper wengi sana wakaonekana kuguswa na ile caption ambayo Jackie alikuwa anaiandika, yani kuonekana kwamba huenda ni mtu ambaye alikuwa kupitia mitandao ya kijamii anakuja anaonyesha yuko so fine, ni mtu ambaye hana maumivu, lakini bado alikuwa anaishi na msalaba mkubwa sana ambao kuchelewa kwake kusema labda ndio imekuwa ni tatizo kubwa sana mpaka leo hii tayari amekuwa makubwa na Harmonize amefunga ndoa na issue zingine kama hizo. Lakini kama ulikuwa makini, Jackie amekiri kwamba yeye hajaongea haya kwa ajili ya kuharibu mahusiano ambayo Harmonize amekuwa nayo wala mahusiano ambayo yeye tayari amekuwa nayo. Ukizingatia sasa hivi Harmonize ni mume halali kabisa wa Sara, alafu yeye pia ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano yake serious kabisa na msanii ambaye anafahamika kama Rick, ama unaweza kumuita kama Msodoki. So kwenye mbwembwe za ukurasa wa Instagram katika upande wa comment bwana, Mange Kimambi akiwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anamkubali sana Jacqueline Wolper. Yeye aliandika hivi, jamani Raj, akaandika Jacqueline Wolper, alafu akasema hivi, unajua mi bado namuitaga Raj, alafu akaandika vimoji fulani hivi vya kucheka. Tanasha Donna akiwa pia ni mshikaji mkubwa sana wa Jacqueline Wolper, yeye aliamua kuandika powerful and touching, yani ina nguvu sana alafu inashika, alafu akaweka kimoji fulani hivi kama cha kumhurumia, alafu akaweka na kimoji fulani cha kopa. So hawa ni miongoni mwa wasanii ama watu maarufu ambao waliendelea kuguswa zaidi. Lakini kutokea Bongo naweza nikasema Hamisa Mobetto aliandika tu jamani, akaweka kimoji fulani kama cha kusikitika, akaweka kopa kopa. Mange Kimambi pia akaendelea kucomment mengi sana, lakini wengi waliendelea kuonekana kwamba ni watu ambao waliendelea kusupport kile kitu ambacho Jacqueline alikiandika. Huenda ni issue ambayo ilibidi aiongee kwa muda mrefu zaidi kabla hata mambo hayajawa mabaya zaidi ama mambo hayajawa kama leo ambavyo yamekuwa, lakini mwisho siku anakuambia kiburi chake Jacqueline Wolper ndicho ambacho kilisababisha matukio yote ama matatizo yote ambayo mpaka leo hii inakuja kuonekana kama Jacqueline alikuwa kwa sababu kubwa sana ya kumkosa Harmonize. Wengi walishawahi kusema kwamba Harmonize hakuwa ni sababu kabisa ya kuvunjika kwa mahusiano. Alionekana mwanaume ambaye alitulia, alimpenda kweli Jacqueline, lakini mwisho siku Jackie ndio mtu ambaye hakuamua kutulia. So huenda hii pia inakuwa inatupa majibu ile wimbo ambao Harmonize aliuimba huenda ukawa ni wimbo ambao ulikuwa ni wa ukweli kabisa. Alitoa sifa nyingi sana ambayo kuhusiana na Jacqueline Wolper, akiwa ni mtu ambaye kumheshimu mamake, ni mtu ambaye alikuwa na kiburi, na huenda hivi vyote Jackie ameendelea kuvikiri zaidi. So far baada ya comment bwana, lakini vile kupitia uzinduzi ambao ulikuwa unaendelea usiku huo wa Afro East Album kutoka kwa Harmonize, mmoja wa watangazaji mahiri sana kutoka Tanzania maarufu anayefahamika kama Zamaradi Mketema, yeye aliamua kumtwanga swali Harmonize pale ambapo alipoitwa kutambulisha baadhi ya ngoma ambayo inapatikana kupitia Afro East Album. Zamaradi alijibu kwa kumuuliza kwamba kumekuwa na watu ambao wanasema kwamba Jacqueline Wolper pia yupo uwanjani kwenye tukio hili la Afro East Album, ikiwa ni kweli uweza kumkaribisha manini Ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini kwa mujibu ambavyo Harmonize alijibu ni kwamba yeye hakumkaribisha Jacqueline Wolper, lakini anaona sio mbaya kabisa Jackie kuweza kuhudhuria kwenye swala zima la release ya Afro East album, ikiwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kufanikisha mpaka leo hii kufikia kwenye Afro East album. Na kama ulikuwa makini nami nilivyokuwa na nukuu maneno ambayo Jackie aliandika, Jacqueline Wolper alielezea ni kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa anafahamu juhudi nyingi sana, lakini vile vile alikuwa anafahamu kwamba hii ni ndoto ambayo Harmonize alikuwa nayo kwa muda mrefu zaidi. So huenda Harmonize alikuwa na ndoto nzima sana ya kuja kufanya swala zima kubwa kama hili la Afro East album kwa muda mrefu sana, na hii inakuja kuonekana huenda management yake zamani ama kupitia kwa label WCB ilikuwa inamnyima sana nafasi Harmonize kuja kufanya swala zima kama hii, na hii pia ikawa ni miongoni mwa sababu ambayo ilikuja kumtoa Harmonize kupitia kundi lake hilo ama kupitia record label kubwa zaidi kutoka hapa Tanzania ambayo inafahamika kama WCB. So kila kitu hadharani kabisa, na ukizingatia sasa hivi ni kama yale maneno ambayo mzungu Sara aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kama shit is around, kuonekana kama broken hearted hivi, na kuonekana huenda kama yeye na Harmonize wamekuwa ni watu ambao wanapitia magumu sana, kuonekana kwamba huenda kumekuwa na mazito sana kwenye mahusiano yao kimapenzi. So caption hii huenda inaweza kumrudisha tena Harmonize kurudi kuendelea kuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper, ama nini ambacho kimekuwa kinaendelea. Huenda ikawa ni kiki ambayo pia wameamua kuitumia tu kuendelea kuifanya Afro East album iendelee kukiki zaidi na nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini so far haya ndio maneno ambayo Jackie aliamua kuiandika wazi kabisa kupitia ukurasa wake na kuelezea jinsi ambavyo alikuwa anamzimia na kuendelea kuomba radhi kwa makosa ambayo aliyasababisha mpaka leo hii amekuwa akiendelea kuyajutia. So kwa kuendelea kupata umbea ama udaku mnono kabisa kupitia hapa Planta Media, ni wewe kusubscribe na kuwa kengele ili uendelee kila siku kuendelea kuupdate zaidi na kupata kila kitu hapa hapa ukiwa under control na mimi your girl Tupi, ambaye kila siku nakupa yote ambayo amekuwa kimekala ndani na nje Bongo Tanzania, only kupitia hapa hapa Planta Media.